Katika hospitali hii ghorofa ya chini ya ardhi ambayo inaitwa basement inahifadhi mitambo yote ya hospitali. Vile vile inahifadhi tanki la maji lenye ujazo wa lita 960,000. Linahifadhi mifumo ya umeme, mfumo wa kusafisha maji taka, mfumo wa kusafisha hewa, jiko, dobi, sehemu ya kutasisha sterilization unit, ofisi za mafundi na sehemu ya udhibiti wa shughuli zote na mitambo yote ya hospitali, yaani control center. Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kilimilikishwa na serikali eneo hili lenye ukubwa wa ekari 3800 mnamo mwaka 2006 kwa ajili ya kupanua shughuli za Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili ili kiweze kuzalisha wataalamu wa kada mbalimbali za afya hapa nchini kwa kujenga kampasi ya pili ya chuo, ikiwa ni pamoja na kujenga hospitali ya kisasa ya kufundishia wataalamu wa afya na vile vile kutoa huduma za hali ya juu. Kampasi hii itakapokuwa tayari na kuanza kufanya kazi moja kwa moja, itaweza kuchukua wanafunzi 15,000 na baadaye vile vile uwezo wake utapanuka. Kwa hiyo ikianza full swing itaweza kuchukua 15,000, lakini vile vile upanuzi utakaoongezeka baadaye utaongeza idadi hiyo. Hospitali hii itaanza kutumika kwa kufundishia mwezi wa Januari 2017. Wagonjwa wengi watakaokuja hapa ni wale ambao wamepata rufaa kutoka hospitali nyingine za mikoa. Ingawaje wagonjwa wa dharura watapokelewa kama vile wanavyofanya kule hospitalini Muhimbili.
Hii ni wodi ya magonjwa ya akili. Ni sehemu tu ya idara ya afya na magonjwa ya akili. Tuna sehemu nyingine ya wagonjwa wa nje. Hapa tunatarajia tutakuwa tunatoa huduma ya magonjwa mbalimbali tukishirikiana na wataalam wengine waliobobea katika fani hii, na wodi yetu ina uwezo wa kulaza wagonjwa takriban 55 ambao wana mahitaji tofauti tofauti. Kuna wale ambao wana mahitaji ya huduma ya dharura watakuwa wanalazwa hapa, na punde afya ya akili ikitengamaa watakuwa wanalazwa upande ule mwingine ambapo hapajawekewa grill kama ambavyo mnavyoona.
Kwa hiyo karibuni kwenye chumba cha mashine ya MRI. MRI ambayo ni Magnetic Resonance Imaging ni aina ya kipimo ambacho kinatumia sumaku, hakitumii mionzi. MRI ni mashine ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kupima sehemu yoyote ya mwili, lakini ni maalumu zaidi kwenye sehemu za mishipa ya fahamu kama vile ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu ya sehemu yoyote ya mwili. Kipimo cha MRI kama mnavyokiona hapa kina uwezo wa kufanya uchunguzi sehemu yoyote ya mwili kama nilivyosema, na kina uwezo wa kuonyesha picha zenye ubora wa hali ya juu. Na ni mashine kama hivi mnavyoona, ni mashine ya kisasa kabisa ambayo inatumia magnet ambayo ni sumaku ya 1.5 Tesla, ndio katika sumaku ambayo ina nguvu, pamoja na kwamba kuna sumaku nyingine sasa hivi ambazo zinafika mpaka Tesla 3, lakini 1.5 ndio standard na mashine yetu ina uwezo huo.